Ni Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 9 2024. Tunalo neno zuri kutoka kwa Bwana. Tunaenda kuangalia somo au ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yangu mchana huu wa leo. Unasema hivi: Bwana asema hivi, kuna sehemu anakupeleka. Niombe fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 9. Lakini hapa tunachoenda kukiangalia asubuhi ya leo au mchana wa leo, Biblia inasema huko Yerusalemu kulikuwa na birika. Kabla ya birika ni kuambie hivi, Mungu tangu alipoiumba dunia au tangu alipomuumba mwanadamu alimtengenezea mwanadamu mazingira ya yeye kumwabudu. Akaweka kitu ambacho ni sababisho, yeye akikitumia huyu mwanadamu anakutana na Mungu.
Amina.
Kama ni msomaji wa Biblia, kule jangwani Mungu aliinua nyoka wa shaba, kila anayemtazama basi hafi. Siri hii watu wakajua kwamba Yerusalemu sio Yerusalemu tu ili mradi. Wanaoifahamu Kingurila miaka hiyo ya zamani iliyopita, hapa palikuwa panatisha kwa uchawi, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Yamebadilika kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu, ukiliitia jina la Bwana, Biblia inasema utaokoka. Kwa hiyo tunamwambia Bwana badilisha, na Mungu anabadilisha.
Yes. Amina. Amen.
Kwa hiyo ni nini ninachotaka kuambia? Mazingira yanabadilishwa na wewe. Mji wa Yerusalemu ukawa na sifa kwa sababu kuna birika. Basi Biblia inasema hivi, jamii kubwa ilikusanyika, sio kwa sababu ya mji, ilikusanyika kwa sababu kuna muujiza ambao unatendeka kupitia birika ambalo malaika akishuka, maji akiingia mle, maji yanatibuka. Yakitibuka, anayeingia wa kwanza anapona ugonjwa wake. Biblia inasema jamii walikuwa wamelala, sio walikuwa wanasubiri maji yachemke, hapana. Ina maana nikuambie hivi, wakati walipokuwa wamelala, usifikiri kwamba maji yalikuwa hayatibuki, yalikuwa yanatibuka, lakini mwingia kwenye maji amelala. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Unaweza ukaniambia hapana, wewe Mwamburi unazungumza kitu gani? Unazungumza habari za viwete, unazungumza habari za vipofu, unazungumza habari za watu walio katika mikono, lakini mbona mimi nina miguu sawa sawa? Mbona macho yangu yanaona sawa sawa? Sikiliza nikuambie rafiki yangu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yes.
Inawezekana una macho ya mwili sawa, lakini kiroho ukawa huoni, na kwa sababu huoni, huwezi ukatambua majira, huwezi ukatambua nyakati, wewe upo upo tu. Angalia Yesu alipokutana naye, Biblia inasema hivi, Yesu naye akajua amekuwa katika hali hiyo. Unataka wewe na mimi Mungu afanye jambo. Angalia sifa ya huyu jamaa. Mwaka wa kwanza yuko pale pale tu, pamoja na usingizi wake wa kiroho, lakini yuko pale pale tu. Mwaka wa pili nataka nikuambie yuko pale pale tu. Hakusema ngoja nibadilishe njia nyingine, hakupata wazo jingine. Mwaka wa 5, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 25, mwaka wa 30, Biblia inamsifu Yesu na yeye ananukuu maisha ya yule bwana, akasema hivi, Yesu naye hali akijua ya kwamba amekaa katika hali ile kwa miaka hii. Yaani huyu jamaa pamoja na kwamba ndiyo potelea kwa mbali, amefika pale mambo yamempiga chenga, lakini aliendelea kukaa pale pale, hakukata tamaa. Ngoja nikwambie kitu. Mchungaji, hebu tusomee Luka 2:10, 11 na 12. Kwa hiyo kusudi la huyu aliyeianzisha imani yetu, alifanya kuzaliwa ili sisi ambao tulikuwa hatuwezi tuweze. Kila kitu ni sawa, lakini bado akaona kuna kitu ambacho kimekasoro pale. Alikuwa na kutokuweza ndani, lakini hatimaye Yesu anamwambia jitwike godoro uende.
Ni nini tunachoweza tukajifunza? Huyu Bwana alipokuja, pamoja na yote hatua tofauti tofauti alizozipitia, lakini hatimaye na msifu kwa sababu mwishoni hapa na msifu, aliinuka na ushindi. Ushindi wa kwanza, aliweza kuisikia sauti ya Yesu. Tunapokuja kwenye kusanyiko kama hivi, tamani, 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 tamani kusikia, kwa sababu kile utakachokisikia ndicho hicho kitakachoamua ubebe kitu gani. Nataka nikuambie tena, kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Yaani kuna mpango, lakini wewe sasa ndio sababisho la huo mpango kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake.